Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Min mukaffirati dhunub, ndugu yangu Muislamu, leo nakuletea mambo ambayo yanafuta dhambi. Imekuja hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema as-salawatul khamsu, swala tano, waljumuatu ila aljumuati, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffaratu lima bainahunna, ibada hizi zinafuta dhambi zilizomo kati yake. Idha jitunibati alkabairu, pindi yakiepukwa yale madhambi makubwa. Rawahu Muslim, hadithi imepokea Muslim. Kwa hiyo fahamu ndugu yangu Muislamu, ukiswali swala tano, fahamu unaposwali ya dhuhuri basi Allah anafuta dhambi zilizomo kati ya dhuhuri na alasiri na kadhalika, baina swala na swala nyingine. Na ukifunga mwezi wa Ramadhani huu, basi fahamu kwamba dhambi ambazo zimo ndani ya mwezi wa Ramadhani na Ramadhani nyingine Allah atazifuta. Kadhalika Ijumaa, unaposwali Ijumaa hii, basi unaposwali na Ijumaa nyingine, dhambi ambazo ziko kati ya Ijumaa mbili hizi Allah anazifuta kwa sharti ikiwa yameepukwa yale madhambi makubwa kama kuwa zinaa na mambo mengine. Allah tuafikishe na tujitahidi kutekeleza ibada hizi ili Allah aweze kutusafisha na kutufutia dhambi zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.